AGGREY MWANRI, yeye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na hao ndio wenye ilani. Tupate nafasi ya kusalimia. Karibu comrade. Sikia pima hiyo. Karibu.
Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Wana Dodoma mpo? Wana Singida mpo? Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Chama cha Mapinduzi tulipokea mwaliko kutoka kwa organizers wa hii sherehe, na aliyepokea barua ile ni Katibu Mkuu Balozi Dr. Asha Rose Migiro, na kwa sababu ya majukumu mengine ambayo umemwagiza ameshindwa kufika hapa, na wakaniomba nije kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kushiriki katika jambo hili. Wanakusalimu sana Mheshimiwa Rais wetu. Neno la Mungu linatoka kwenye kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Hiyo Mheshimiwa Rais, mimi na cheo kingine mwinjilisti. Inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mwisho wa kunukuu. Mkuu, kwa kipindi chote tulichokaa hapa Dodoma na kwa shughuli nyingine zote za sampuli zinazoendelea katika taifa letu, tumeiona serikali yako ikikabiliana na hicho kinachozungumzwa na Mwenyezi Mungu cha watu wetu kukosa maarifa na wanaangamizwa. Tumeziona jitihada za hali ya juu. Mimi ninayezungumza hapa pia ni balozi wa Pamba Tanzania. Tumeziona jitihada hizo wazi wazi kabisa za kuondokana na hilo tatizo la kwamba watu wetu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Si tu kwamba tunatambua hayo yote uliyofanya, tumekuja hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kusema sisi tunakuunga mkono katika jitihada hizo. Uwekezaji wa kimkakati utakupa mambo manne makubwa. La kwanza, utapata limbikizo la mtaji. La pili, utapata science na technology ya kisasa. La tatu, utapata ajira kwa ajili ya watu wako. Na mwisho, utapata mapato ya serikali, wanaita government revenue. Hayo makubwa hayo. Sisi tunaiona wazi wazi. Na wale wanaosema kwamba hamna kitu hapo, swali letu sisi ni dogo tu, na jitihada je, hamzioni? Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kukuambia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, songa mbele, wala usiwe na wasiwasi. Watanzania ni hawa unaowaona hapa na nchi nzima wako nyuma yako. Tumekuja kukutia moyo hapa na kukuambia hivyo unavyokwenda safi sana. Na sisi tunasema tutakaa na kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ambayo haya yote ambayo Mungu amekubariki akakupa kama vipaji, Leo tunapoangalia hapa yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi naomba nimalizie, nisije kukukosea heshima hapa. Wewe ndiye mgeni rasmi hapa. Wakulima, hiki chama hiki ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Mimi nimekutana na Dr. Bashiru, nimekutana na Mheshimiwa Chongolo, nimekutana pia na Profesa Kitila Mkumbo. Miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza pale ofisini ambayo tumeona anakuja na hapa tuyaseme, na bahati nzuri nitaeleza kwamba wamesema nini, ni uwekezaji ambao unaendelea sasa hivi ambao wakulima wanakuwa na hofu kwamba kama watachanganywa humo humo na wale wanaotoka nje wakarundikwa mahali pamoja, huende ikawa ushindani ukaleta matatizo kidogo. Mkuu, mimi nimewasiliana na hao niliowataja hapo. Unaweza ukaniuliza sasa, naibu katibu mkuu, unataka nini? Mama yangu, neno lako moja tu, roho za wakulima hao ambao wengine wako ni wadogo wadogo, kupitia ushirika, kupitia namna watakavyojipanga, neno lako moja tu mkuu, roho zao zitapona. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.
Soma hiyo, engineer, soma.
Asante. Makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi.